Jamani, nikaanza maandalizi kwa ajili ya kupaka hina yetu. Kwa hiyo nikaanza kwa kuosha nywele zangu vizuri kabisa kwa kutumia shampoo yetu ya Black Soap. Kwenye hair color yangu nina shampoo zaidi ya tatu, lakini mimi naipenda sana Black Soap shampoo kwa sababu kwanza ina ingredient nyingi kama unavyojua. Mimi kwenye swala la hizi miti tiba au tiba za asili niko vizuri, nazipenda sana. Kwa hiyo hapa ndio maana naipenda sana hii Black Soap. Kwa hiyo nikaosha vizuri hii Black Soap yangu au hii shampoo haina povu jingi, lakini itapoingia kwenye ngozi yako ya kichwa, kwenye nywele zako inasafisha. Alafu nzuri zaidi, haiondoi mafuta ya asili kwenye ngozi yako wala kwenye nywele zako. Kwa hiyo inaacha nywele zako zikiwa safi, zikiwa salama bila tatizo lolote. Kwa hiyo nikaosha nywele zangu vizuri. Baada ya hapo nikafuta maji na taulo yangu hiyo laini kabisa. Nywele zangu zimekatika kidogo, lakini baadaye nakuja kugundua kumbe nywele hazijang'aa vizuri, lakini ndio hivyo. Baadaye nikasuuza nywele zangu vizuri. Baada ya kuzisuuza nikaanza kupaka hina paste yetu hiyo ya, nikapaka vizuri, nikaanza kupaka kuanzia nyuma kuelekea juu, lakini hapo nilikuwa natumia mikono. Yaani ndani ya sekunde mikono yote imeloa ina rangi ya hina. Kwa hiyo nikakumbuka kumbe kuna kupakaga na gloves. Kwa hiyo nikaenda kuchukua gloves kama hivyo, nikavaa, nikaanza kupaka vizuri, ikanisaidia maana gloves inakuwa ni rahisi kwa sababu gloves zinateleza na ukichanganya na nywele hizi za kipilipili, kwa hiyo ikawa inasaidia kuchambuka vizuri. Kwa hiyo nikapaka hina yangu vizuri kama mnavyoona bila tabu yoyote kwa sababu ya hizo gloves. Kwa hiyo mtu unapojaribu kupaka hina, jaribu kutumia gloves, inakuwa ni rahisi. Ya, nikamaliza kupaka hina yangu vizuri kichwa chote kwa uhakika, kuanzia kwenye ngozi ya kichwa mpaka kwenye nywele. Yaani hakikisha unapaka hii, maana hii ni treatment, hina ni treatment, inatibu vizuri ngozi yako ya kichwa, nywele zako zinakuwa na rangi nzuri ya kupendeza. Hata huko nywele zilipokatika, nitapaka treatment mpaka nywele zitaporudi, na nitaendelea kuona na mtaendelea kuona feedback ya treatment hizi kwa ajili ya kufanyaje, kurudisha hizo edges zangu. Baada ya hapo, nikavaa kofia yangu kama mnavyoiona vizuri kabisa, nikakaa na hiyo hina masaa 2.